Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wametemwa katika vilabu vikubwa kutokea nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, eneo la Kariakoo. Hapa tukienda kuiongelea Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ambapo klabu hizi tunaona ni miongoni mwa klabu ambazo zina ushindani ndani na nje ya uwanja. Kabla ya kwenda kuzifahamu zile orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa, basi kwa upande mwingine, kama ni mshabiki wa Simba bonyeza like katika video hii, na kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka chini katika eneo la comment hapo, ka comment wewe ni mshabiki wa timu gani na unaishabikia timu yako ukiwa maeneo gani. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa vilabu hivi vikubwa kutokea nchini Tanzania. E bwana, comment hapo chini ili timu yako iweze kupata comment nyingi kuliko timu nyingine. Sasa kwa upande mwingine tunalishuhudia dirisha kubwa la usajili kwa sasa limeweza kupamba moto. Unavyoambiwa Yanga anaupiga mwingi, Simba anaupiga mwingi katika usajili. Kwa sasa kilichopo ndani ya vilabu hivi ni timu hizi kutangaza orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa, huku kukiwa na taarifa kuna baadhi ya wachezaji wanapishana airport kwa ajili ya kwenda kusaini mikataba katika vilabu hivi, na pindi dirisha usajili litakapofunguliwa, basi moja kwa moja vilabu hivi watakwenda kuwatangaza wachezaji ambao wameweza kuwanasa katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa ngoja tuifahamu orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa mpaka sasa kunako klabu ya soka Yanga. Mchezaji wa kwanza ni Dickson Ambundo, ambapo Ambundo kupitia kurasa za mitandao ya kijamii Yanga Sports Club wameweza kuthibitisha kuachana na winga huyu Ambundo, bila kumsahau Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison. Wachezaji hao wawili wameweza kutemwa kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo inafikisha idadi ya wachezaji watatu ambao mpaka sasa wameweza kukutana na lile neno la thank you, yani Bernard Morrison, Tuisila Kisinda na Dickson Ambundo. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao walianza na thank you kwa Augustine Okrah Magic, ambapo mchezaji huyu Simba Sports Club waliweza kumtakia kila laheri huko waendako, na Simba waliweza kuachana naye mchezaji huyu kutokea nchini Ghana. Lakini bila kumsahau mchezaji mwingine ni Victor Akpan, raia wa Nigeria, Simba wameweza kumtakia kila laheri. Nelson Okwa, raia wa Uganda, naye pia raia wa Nigeria, nao pia Simba waliweza kuachana naye. Na Mohamed Ouattara Momo, beki wa katikati kutokea Ivory Coast, Simba Sports Club wameweza kuachana naye. Za ndani kabisa Simba wanahusishwa kuachana na Ismaili Sawadogo, bila kusahau mchezaji mwingine ambao Simba wanahusishwa kuachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga, Beno Kakolanya, Habibu Kiombo. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao Simba kwa sasa bado hawajawapa neno thank you, lakini siku si nyingi tutakwenda kushuhudia thank you kutoka kwa wachezaji hao, kwa sababu Simba wanaendelea kufanya maboresho kunako squad yao. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao kwa sasa wameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club. Taarifa kutoka vyanzo vingi zinathibitisha kwamba wachezaji hawa tayari wameshanaswa na Yanga. Mchezaji wa kwanza Mtanzania ni Nickson Kibabage. Nickson Kibabage ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 3, kucheza namba 11, kucheza namba 7. Nickson Kibabage ni mchezaji ambaye anatokea klabu ya soka ya Singida Big Stars na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya bara hili, nje ya Tanzania, kwa maana kwamba amecheza Difa Hassan El Jadadi ya nchini Morocco. Bila kusahau mchezaji huyu ameweza kuitumikia Mtibwa Sugar na klabu ya Singida Big Stars ambapo kwa sasa inajiita Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kunaiswa na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine kutokea hapo hapo katika klabu ya Singida Big Stars ambaye ameweza kusajiliwa na Yanga ni Yusufu Kagoma. Yusufu Kagoma ni kiungo wa kukata na shoko, kiunga mkabaji, ambapo kiungo huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya kazi ya kuchafua eneo la katikati. Yusuf Kagoma amesaini kandarasi ya kuitumikia Yanga ama wananchi kwa kandarasi ya miaka miwili. Lakini Fabrice Ngoma, huyu ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo hapo hapo, ana uwezo wa kucheza namba 6, namba 8. Fabrice Ngoma mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club akiwa ni raia wa DR Congo, ambapo mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Bernard Morrison ambaye Yanga imeweza kumwacha. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Fabrice Ngoma anakwenda kutua ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu tayari ameshakamilisha usajili. Bila kumsahau Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi ni mchezaji kutokea katika klabu ya TP Mazembe. Mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Super Bernard Morrison ambaye Yanga imeweza kuachana naye. Philippe Kinzumbi ana kasi, ana nguvu, ana shoot power kubwa. Kwa hiyo Yanga wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu wakiamini kwamba atakwenda kufanya mambo makubwa na kikosi cha wananchi ama Yanga Sports Club. Lakini bila kumsahau mshambuliaji Ranga Chivaviro katika siku za karibuni ameweza kuonekana akiwa na jezi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu aliweza kutagi location ikimwonyesha akiwa katika jiji la Dar es Salaam. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Ranga Chivaviro ameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni swala la muda kwa mchezaji huyu kutambulishwa ndani ya kikosi Yanga. Mpaka sasa Yanga hao ndio wachezaji watano ambao wako confirmed wameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga. Lakini turudi kwa masimu wao, yani Simba Sports Club. Katika orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili mpaka sasa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mchezaji wa kwanza wa kigeni ni Eric Kabwe. Eric Kabwe anatokea katika klabu ya AS Vita ya nchini Kongo. Mchezaji huyu anacheza eneo la winga mshambuliaji na kiungo mshambuliaji. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu katika siku za karibuni alionekana katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji aliyeweza kuachwa anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah the Magic. Lakini beki wa katikati Thierry Manzi kutokea katika nchi ya Rwanda, mchezaji huyu ameweza kunaswa na Yanga Sports Club. Thierry Manzi anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Mohamed Ouattara. Beki huyu amepita katika klabu ya AC Kigali, vile vile amewahi kucheza Rayon Sports. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza soka la kulipwa nje ya Rwanda. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye Simba inaamini kwamba atakwenda kuwa pacha wa Henock Inonga Baka Varane. Lakini Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Victor na Adebayo, winga matachari kutokea katika nchi ya Niger, akiwa anaitumikia klabu ya RS Berkane. Simba imeweza kumnasa mchezaji huyu kwa kumnunua kutoka Berkane ya nchini Morocco. Za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa Simba wanamalizia kuongea na uongozi wa Berkane ili waweze kumtambulisha pindi tu dirisha litakaposajiliwa. Lakini winga machachari Leandre Will Essomba Onana, winga machachari kutokea katika nchi ya Rwanda kutokea klabu ya Rayon Sports, ameweza kusajiliwa na Simba kwa takribani kandarasi ya kuitumikia Simba miaka miwili. Essomba Onana ni mchezaji ambaye ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora kunako ligi kuu ya nchini Rwanda, akiibuka mfungaji bora na playmaker bora akiwa amefunga mabao 15 na kutoa assist 10. Mchezaji huyu Simba wanaamini kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah Magic ambaye Simba imeweza kuachana naye. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kumnasa na nani kabisa ni Luis Miquissone. Kwa sasa Simba wamefikia katika hatua nzuri kuweza kukamilisha dili la mchezaji Miquissone kuweza kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano ambao Simba wameweza kuwanasa, lakini kuna orodha ya wachezaji wawili ambao Simba na Yanga wote wanawagombania. Mchezaji wa kwanza ni Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni raia wa DR Congo, ambapo mchezaji huyu ameweza kuvigonganisha vilabu vya Simba na Yanga kwa sababu yuko huru akitokea Al Hilal Omdurman. Za ndani kabisa Simba hapo katika maongezi na mchezaji huku Yanga nao pia wakiliingilia dili lake. Lakini Bruno Gomes Barroso, Simba waliongea na uongozi wa Singida Big Stars kutaka kumnunua Bruno Gomes, lakini Yanga nao pia wameweza kuliingilia dili la Bruno Gomes Barroso. Kwa hiyo wachezaji hao wawili huenda wakaitumikia vilabu hivi vikubwa kutokana na jinsi ambavyo timu itaweza kuweka fedha kwa ajili ya kuwashawishi wachezaji hao. E bwana, kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comments ka comment. Je, Makabi Lilepo na Bruno Gomes Barroso waangukie Simba ama Yanga? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.